Mchoyo.
Ah, baba nimekutafuta, kumbe uko hapa. Naonekana unakula vitu faza.
Njoo hapa.
Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo yo, ona mchoyo, jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo yo, ah, ona mchoyo. Jirani yangu. Ni mtu wa mipango, yani muda wote majigambo, anajora kashafanikiwa. Jirani yangu au mwelezi jambo, nyumba imekosa utulivu. Jirani yangu namkondesha wivu, mke wake mvumilivu, jirani yangu kutwa na haribu. Hakuna anayejua kesho, ishi na watu vizuri, Mola kikupa nafuu leo yako, basi usigeuke fedhuri. So kwa binadamu kukikwa nguruwe, vipi uloyatenda yote akurudie. Hey, maana so kwa binadamu kukikwa nguruwe wewe. Oh. Vipi uloyatenda yote akurudie. Jirani yangu, jirani yangu anatisha jamani.
Ah, jirani, za asubuhi. Ah, nimehisi kama kuna kitu hakiko sawa hivi, kama si vijidudu vinanitembelea. Sasa pale ndani kwangu kioo ni kidogo sana, hivyo imebidi nije hapa nijitazame tazame kidogo, hey, ili niweze kuweka mambo sawa, si unajua tena eh.
Nani aliyekupa ruhusa ya kujiangalia kwenye vioo?
Ah, sio kwa ubaya jirani bana, sio kwa ubaya ndugu yangu.
Na ni mara ngapi nimekuzuia kwamba hamna mtu kusogea kwenye vioo vyangu? Maana hivi vioo vimetumia pesa nyingi sana kutengenezwa, alafu unatoka tu huko tu eti kioo chako ni kidogo na kuja kujitazama kwenye vioo vyangu. Ni mara ngapi nimekuzuia? Wewe si ni mtu mzima, hautumii akili kwamba nimekataa? Hauelewi nini? Eh, nilikukataza toka awali, siku ya kwanza mnaingia humu ndani pale kwenye geti, nilisema kwamba hamna mtu kujiangalia kwenye vioo vyangu, hiyo ni mwiko. Kwa ina maana kwamba umekeuka masharti, masharti ya mganga mmeyakosea. Sasa wewe acha tu nikuokotee mawe. Yaani nilikwambia toka awali hamna mtu kujiangalia pale kwenye vioo. Wewe unatoka tu pa, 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 unaenda kujiangalia pale. Leo ningekuvunja. Imebidi tu nikuokotee mawe tu. Si bado tuko hapa tumepanga. Bado tumepanga. Eh, mbona yani utajuta tu utajuta. Yaani utajuta tu. Na kwenye engo yote ile lazima tu utaingia kwenye laini yangu tu. Lazima tu mimi nitakusajili tu. Ukiingia kwenye laini yangu mimi nakusajili tu. Hmm? Na nageuka kuwa kama wakala, unaingia kwenye engo yangu mimi nakusajili kama laini. Lazima tutawaokotea mawe tu. Heshimu vile vitu pale. Nimepanga, mimi ndo mwanaume wa kwanza kukaa kwenye nyumba yenye vioo na pia nalipa kodi nzuri tu. Baba mwenye nyumba anajua nalipa kodi nzuri tu. Kwa hiyo sasa nikiona yani hiyo nyumba ni kama nyumba yangu tu. Subiri tu, yani mwaka huu mawe mbona.
Jirani, hiyo sio fair bana. Ah. Roho mbaya haijengi ndugu yangu. Sasa mimi nikijitazama hapo, kwani vioo natoka navyo?
Naam.
Bora hata tumekutana.
Ndio.
Samahani nikwambie kitu. Mme wangu ana mapungufu sana, ila nilikuwa naomba tu mzoee. Ndio maana niko hapa, naomba msamaha kwa niaba yake, maana tungekuwa pale na sisi tungeongea, angekuja labda hata tungepigwa wote. Kwa hiyo tulivyokutana hapa, nikaona ni jambo jema nikwambie. Sio wewe tu jirani anayekufanyia hivyo, hata ndugu zake wa damu anafanyia hivyo pia, hadi mashemeji zake, ndugu zangu mimi anawafukuza. Kwa hiyo wewe hata usifikirie kuhama jirani.
Jirani, labda tu mimi nikutoe wasiwasi kwamba mimi sina kinyongo chochote na mume wako na pamoja na familia yake kiujumla, kwa sababu unajua mimi naamini kwamba sisi binadamu tumeumbwa kama vidole, yaani ni kwamba vinazidiana kama unavyoona, na kila mtu ana mieyusho yake. Hata mimi pia na madhaifu yangu. Kwa hiyo hivyo hivyo, hayo ndo madhaifu ya mume wako. Kwa hiyo mimi naamini sidhani kama kuna kigeni sana chini ya jua, mimi mwenyewe nishamzoea. Kwa hiyo japo kuna muda anazingua sana, yani mpaka anavuka mipaka. Sasa laiti kama ningekuwa na mimi mwenyewe sina akili timamu kabisa, aidha kuna namna mimi mwenyewe yani naendekeza na naingia kwenye mfumo kulingana na hisia zake anavyokuwa anakuja, basi mimi naamini mpaka sasa tungeshapigana sana, na naamini mpaka muda huu tusingekuwa tunaishi pamoja pale, kwa sababu baba mwenye nyumba angeshatutimua, maana tungesababisha maafa makubwa sana. Licha ya vimbwanga vyote anavyovifanya mume wako, lakini mimi namchukulia kawaida, unaona. Na kiufupi kwa kweli, yani kila anachokifanya basi mimi huwa namsamehe. Kwa hiyo mimi ninachokifanya tu basi mimi naishi maisha yangu tu na najali time yangu kama hivyo. So mimi sina kinyongo wala nini jirani, wewe usio na wasiwasi kabisa, na yani kuwa na amani. Kwa hiyo jirani, ndo hivyo bana. So mimi nafikiri kwa sababu haya mazingira sio rafiki, huwezi jua bana, maana yule mume wako ni mtu wa mambo mengi. Anaweza akawa hata hivi tunapozungumza amejibanza humo kwenye vichaka pengine hata yupo huko anatuchungulia, na si ajabu kakuta hata amepanda juu ya mti, maana eleweki wewe. So mimi nafikiri bana jirani, ningekuacha tu uendelee na safari yako na mimi pia nikaendelee na majukumu mengine.
Haya jirani, mimi naondoka.
Haya jirani.
Dada tulikumisi aisee. Yaani inaonekana saizi umeshajipata, ona mazingira. Yaani nimepapenda.
Yaani na mimi nimefurahia sana ujio wenu. Karibuni sana.
Dada, unaonekana siku hizi unakula vizuri, mambo sio mabaya. Ona ulivyo nawiri. Shoga yangu, umependeza.
Shoga yangu, mbona nakula tu vyakula vya kawaida? Au ndo unanicheka shoga yangu? Haya, kwa kupendeza kupi? Shemeji yenu mpambanaji, ndio maana unaona hata saizi mazingira nayokaa ni tofauti na ya nyuma.
Jamani, acheni kabisa.
Si tunaona tuwai, maana kuna sehemu tunapita tukaemee. Kwa siku nyingine.
Jamani, mnaondokaje? Sijawaandalia hata chakula. Subiri niwaandalie kwanza ndo muondoke, maana ukiangalia leo ndo mara ya kwanza amekuja hapa kwangu.
Dada, tukija siku nyingine ndo tutakula, ngoja tuwai, ngoja si tuende, baki salama.
Mama, umesahau maelekezo. Mama, kuwa makini.
Nilikuwa na wageni hapa.
Ah, mashem.
Okay. Ah, jamani, twendeni kule kwanza.
Muda umetosha shemeji, siku nyingine.
Twende kwanza kule, yani tusogee kule jamani.
Hapana shemeji, siku nyingine, muda umetosha, tutarudi.
Ah, twende kule. Ah, twende. Twende, pita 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 pita. Twende, twende, twende.
Jirani mchoyo, oya mchoyo.
Aya, wife. Hawa wajara.
Lakini mme wangu, mambo gani wewe unaongea tena mbele ya mashemeji zako? Lakini hawajala mme wangu, mbona unielewe hadi mimi mke wako?
Una uhakika?
Jamani shemeji, hatujara.
Hey, nyie msije mkanichanganya.
Hatujara shemeji, ukweli.
Hii nyumba ina namba, sawa? Mke wangu mimi nishakwambia usialike watu humu, watu wa ovyo waje kula chakula. Hii nyumba ina namba. Yaani nikikuta mtu amekula chakula humu mtanivuruga nyie, nitawapasua. Na mnavyojua chakula changu kilivyo kigumu. He, sasa kama siku ya leo nilivyovurugwa huko kazini, sina hamu kabisa. Yaani nikikuta mtu amekunywa hata mchuzi nampasua kifua. Sasa basi mniambie mmekula au mjala?
Lakini mme wangu, mambo gani wewe unaongea tena mbele ya mashemeji zako?
Ah, na mimi na mashemeji. Mashemeji ni huko kwako, kwenye chakula changu hakina ushemeji hapa. Wewe unaleta ushemeji kwenye chakula changu. Ungeenda upange huko ivishe vyakula vyako kwa afu waite waje wale kwako huko. Huku kwangu hakunogi kabisa, huku kwangu kumechangamka. Unaona? Mashemu, mimi kwenye chakula changu sina masiara kabisa. Mke wangu analijua tu hilo, ila ameamua tu kunijaribu tu aone kwamba mimi mzuka wangu uko wapi. Hmm? Mke wangu mimi nishakwambia chakula changu akiliwa ovyo ovyo, unaona? Alafu unakuja unawaleta tu hao watu wana majuba, wanakuja wanakuwa unajua watu wembamba wanavyokuwa chakula cha kutosha. Sasa yani leo mimi nawavuruga, yani leo mimi hapa leo lazima napasua kifua. Hayo mwambia pale nimefunga pale. Pale nimefunga mtu atoki humu, atoki. Leo namkagua mmoja baada ya mwingine, mdomoni mpaka kwenye utumbo. Kama chakula kipo lazima leo utakitapika. Na nikipata taarifa kwamba umegusa tu chembe moja mchele tita, unakunywa maji du mzima unakitema hicho chakula. Sasa basi, haya mdomo kila mtu hivi. Changamka kila mtu hivi.
Jirani yangu anatisha jamani, ana roho mbaya, kuwafukuza wageni nyumbani, wala oni haya. Jirani yangu anatisha jamani.
Gabu, wamekula?
Mama amezingatia maelekezo.
Ah, ah. Mna bahati ya mjara, aondokeni. Alafu nyie ni wanawake, wanawake msije mkaparamia vyakula vyangu, mimi naweza nikakupiga na jiwe. Mimi nakupiga na jiwe alafu ya, hivi hao watu hivi hivi wananifahamu? Wao utawapiga na jiwe nyie? Ya napiga mana.
Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo huyo, ah, ona mchoyo. Ni mtu wa mipango, yani muda wote majigambo, anajora kashafanikiwa. Jirani yangu au mwelezi jambo, nyumba imekosa utulivu. Jirani yangu namkondesha wivu, mke wake mvumilivu, jirani yangu kutwa na haribu. Hakuna anayejua kesho, ishi na watu vizuri, Mola kikupa nafuu leo yako, basi usigeuke fedhuri,